Nam, kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. China yaisihi Umoja wa Ulaya kuangalia uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kwa busara na bila upendeleo. Uwekezaji wa moja kwa moja wa nje China wafikia dola bilioni 654.58 za Kimarekani na kuvuka mpango wa miaka 5 uliotangulia. Na kampuni za kimataifa za reli za mwendo wa kasi zatafuta ushirikiano na China kwa ajili ya ubunifu. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Naam, msemaji wa Wizara ya Biashara ya China He Yongqian ameitaka Umoja wa Ulaya kushughulikia uhusiano wa kiuchumi na kibiashara na China kwa njia ya busara na isiyo na upendeleo. Akizungumzia maadhimisho ya miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia, He amekosoa kuongezeka kwa sera za ulinzi wa soko na viwango viwili ndani ya EU, akisisitiza umuhimu wa mazungumzo zaidi, uwazi na heshima ya pande zote. Ronald Mutie anatuarifu zaidi.
China imetoa wito kwa Umoja wa Ulaya kushughulikia uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya pande hizo mbili kwa mtazamo wa kitaalamu wa haki na usioegemea upande wowote. Wito huu umetolewa wakati ambapo mwaka 2025 unaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya China na Umoja wa Ulaya na ambapo mawasiliano ya ngazi ya juu yanatarajiwa kufanyika. Kauli hiyo imetolewa na msemaji wa Wizara ya Biashara ya China He Yongqian wakati wa mkutano wa kawaida na waandishi wa habari kufuatia matamshi hivi karibuni yaliyotolewa na rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen.
Tunatarajia Umoja wa Ulaya utapunguza ukosoaji na kuimarisha mawasiliano, upunguze hatua za ulinzi wa masoko na kufungua zaidi uchumi wake, upunguze hali ya wasiwasi na kuchukua hatua za vitendo na kuachana na uwekezaji wa lebo zisizo na msingi ili kushiriki mashauriano ya dhati.
Kwa mujibu wa msemaji huyo, matamshi ya kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya hayawasilishi kwa usahihi hali ya sasa ya uhusiano wa kiuchumi kati ya China na Umoja wa Ulaya wala hayatambui mafanikio yaliyopatikana kupitia mazungumzo ya kibiashara kati ya pande hizo mbili. Kuhusu upatikanaji wa soko, alielezea kuwa China imeendelea kupanua kwa kiwango kikubwa sera ya uwazi kwa kuondoa kabisa vizuizi vya uwekezaji wa kigeni katika sekta ya viwanda na kuimarisha uagizaji wa bidhaa kutoka Ulaya kupitia majukwaa kama vile maonyesho ya kimataifa ya uagizaji wa bidhaa.
Kinyume chake, Umoja wa Ulaya katika miaka ya karibuni umekuwa ukitekeleza sera za ulinzi wa biashara, ukitumia vibaya vyombo vya kukabiliana na migogoro ya kibiashara na kuunda mifumo ya upande mmoja inayokiuka misingi ya Shirika la Biashara Duniani na biashara huria.
Msemaji huyo aliongeza kuwa Umoja wa Ulaya umekuwa ukianzisha uchunguzi wa mara kwa mara dhidi ya makampuni ya China kuhusu masuala ya ruzuku kutoka nje, hali ambayo imesababisha kupungua kwa uwazi wa soko na kuzorota kwa mazingira ya kibiashara. Na kuhusu udhibiti wa mauzo ya nje, msemaji huyo alifafanua kuwa hatua za China ni za busara na ndogo ikilinganishwa na orodha ya bidhaa ambazo zinadhibitiwa na Umoja wa Ulaya, huku China ikianzisha njia maalum ya haraka kwa ajili ya kampuni za Ulaya, tofauti na mchakato wa polepole wa umoja huo unaofuruga minyororo ya usambazaji wa pande hizo mbili.
Kura ya maoni iliyofanywa na CGTN kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Renmin nchini China imeonyesha kuwa watu wengi duniani wanatambua umuhimu wa mabadilishano ya tamaduni na kujifunza kwa pamoja kama nguzo muhimu ya kuendeleza amani na maendeleo ya dunia. Washiriki wa kura hiyo walieleza kuwa urithi wa kitamaduni na ubunifu wa kisasa ni msingi muhimu wa kusukuma mbele maendeleo ya jamii ya binadamu. Mwenzangu Simiyu Wanjala anatuarifu zaidi.
Kura hiyo ilifanywa kwa muktadha wa mkutano wa mawaziri kuhusu mazungumzo ya tamaduni za ulimwengu ulioanza Alhamis jijini Beijing. Jumla ya watu 12,302 kutoka nchi 41 walishiriki katika utafiti huo. Mpango wa ustaarabu wa ulimwenguni unaotolewa na China kama mchango mwingine muhimu kwa jamii ya kimataifa baada ya mpango wa maendeleo ya ulimwengu na mpango wa usalama wa ulimwengu umepokelewa vyema duniani kote. Hali kadhalika, Mapendekezo yake makuu yanachukuliwa kama suluhisho la Kichina kwa changamoto zinazokumba dunia nzima. Aidha, kura hiyo ilionyesha kuwa watu wengi duniani wanathamini haki ya kila taifa kujichagulia njia yake ya maendeleo na mfumo wa kijamii. Kati ya nchi 41 zilizohusishwa, mataifa 10 yaliyoonyesha uungwaji mkono mkubwa zaidi kwa hali hii yalikuwa kutoka kundi la nchi za kusini, yani Global South. Asilimia 87.7 waliona kuwa tofauti za kitamaduni na maadili hazipaswi kuwa chanzo cha migogoro ya kimataifa. Asilimia 86 waliamini kuwa ni kutoonyesha heshima kujaribu kubadilisha tamaduni za mataifa mengine kwa nguvu. Kuhusu mchakato wa kisasa wa maendeleo ya jamii, asilimia 89.8 walikubaliana kuwa mabadilishano ya kitamaduni huendeleza ustawi wa pamoja wa binadamu. Katika mafanikio ya China ya kisasa, asilimia 83.4 walikubali kuwa njia ya kisasa ya maendeleo ya taifa inapaswa kujengwa juu ya urithi wa kitamaduni. Asilimia 87.1 waliamini kuwa kisasa sio kuachana na mila, bali kuzihusisha kupitia ubunifu. Vyanzo vya maarifa kuhusu utamaduni wa Kichina vinatokana zaidi na majukwaa ya kidijitali, mitandao ya kijamii, filamu na televisheni, pamoja na bidhaa na huduma za kiteknolojia. Utafiti huu ulifanywa kwa njia ya mtandaoni kwa kutumia sampuli zilizolingana na takwimu za kitaifa za idadi ya watu kulingana na jinsia na umri, na ulihusisha mataifa ya kusini mwa dunia pamoja na nchi zilizoendelea.
Uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni FDI nchini China umefikia jumla dola za Kimarekani bilioni 654.58 kati ya mwaka 2021 hadi mwaka huu, ukizidi jumla ya uwekezaji huo katika kipindi chote cha mpango wa 13 wa miaka 5. Nilizimia taarifa hiyo na kuandalia ripoti ifuatayo. Taarifa hiyo ilitolewa na naibu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Maendeleo na Mageuzi NDRC Bwana Zhou Haibin katika mkutano wa kwanza wa mfululizo wa mikutano ya waandishi wa habari iliyoandaliwa na ofisi ya habari ya Baraza la Serikali kuhusu utekelezaji wa mpango wa miaka 14 wa miaka 5, yaani mwaka 2021 hadi 2025. Katika kipindi hiki cha mpango 14 wa miaka 5, China imepunguza kwa mara mbili orodha ya vikwazo vya uwekezaji wa kigeni. Hivi sasa orodha ya kitaifa na ile ya majaribio ya maeneo huru ya biashara imepunguzwa hadi vipengele 29 na 27 mtawalia.
Tangu mwaka 2021 hadi Mei 2025, FDI imefikia yuan trilioni 4.7, ikipita kiasi cha mpango uliotangulia. Makampuni ya kigeni yamechangia theluthi moja ya jumla ya uagizaji na usafirishaji wa bidhaa nchini China, robo ya thamani ya uzalishaji wa viwanda, sehemu ya saba ya mapato ya kodi, na yamezalisha zaidi ya ajira milioni 30.
China pia imeondoa vikwazo vyote vya uwekezaji wa kigeni katika sekta ya viwanda vya uzalishaji, huku masharti katika sekta za kilimo na huduma yakiwa yamelegezwa zaidi. Kuanzia mwaka jana, China imeanza majaribio ya kufungua soko katika sekta kama huduma za afya na mawasiliano ya kibiashara, ambapo baadhi ya kampuni za kimataifa tayari zimeanza shughuli zao. Aidha, serikali imefanya marekebisho kadhaa ya orodha ya sekta zinazohimizwa kwa uwekezaji wa kigeni ambayo sasa ina vipengele 1474. Mwongozo huu wa sera unalenga kuvutia mitaji ya kigeni kwenye sekta za utengenezaji wa kisasa, huduma za kisasa, teknolojia ya hali ya juu, uhifadhi wa nishati na ulinzi wa mazingira, pamoja na katika maeneo ya kati, magharibi na kaskazini mashariki mwa China. Mbele ya safari, China itaendelea kupanua fursa za soko, kukuza uwazi wa kiuchumi katika sekta muhimu na kuhakikisha kuwa makampuni ya kigeni yanashiriki kwa usawa katika uandaaji wa viwango, manunuzi ya serikali na michakato ya zabuni, hatua zitakazoongeza imani na kuridhika kwa wawekezaji wa kimataifa. Viongozi wa sekta ya reli kutoka duniani kote wamekusanyika mjini Beijing kwa ajili ya mkutano wa 12 wa dunia kuhusu reli za mwendo kasi unaotarajiwa kumalizika leo. Lengo lao kuu ni kutafuta ushirikiano wa kibiashara na China, nchi ambayo imejenga mtandao mkubwa zaidi wa reli za mwendo wa kasi duniani ndani ya kipindi cha miongo miwili tu. Tom Wanjala ana maelezo zaidi.
Zaidi ya washiriki 2,000 kutoka zaidi ya nchi 60, wakiwemo wataalamu wa kiteknolojia wa reli, viongozi wa makampuni, maafisa wa serikali na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa Walihudhuria hafla ya ufunguzi wa mkutano huo unaofanyika chini ya kauli mbiu reli za mwendo wa kasi, ubunifu na maendeleo kwa maisha bora. Wengi wa washiriki wamevutiwa na teknolojia ya hali ya juu ya reli ambayo imebadilisha usafiri wa miji nchini China kutoka nchi isiyo na hata kilomita 1 ya reli ya kasi mwanzoni mwa karne ya 21 hadi kuwa na mtandao mrefu zaidi duniani wa kilomita 48,000 kufikia mwisho wa mwaka wa 2024. Leo hii reli za mwendo wa kasi zilizojengwa na China zimekuwa alama ya nguvu za kiuchumi za taifa hilo, kasi ya kisasa ya maendeleo, uwezo wa kiteknolojia na ustawi unaoongezeka. Katika mkutano wa mwaka huu, utaalamu wa China na hasa mafanikio ya ushirikiano wake na mataifa mengine unaangaziwa, huku ikitafuta kushirikiana teknolojia yake ya kisasa ya reli na ulimwengu mzima. Nicholas Lange, mshiriki wa bodi ya utendaji wa kampuni ya Knorr-Bremse ya Ujerumani inayotengeneza mifumo ya breki kwa magari ya reli na ya kibiashara, anatumia jukwaa hilo kuonyesha ushirikiano wao na China.
The CABC new brake control, which we have developed for the Chinese locomotives. And this is fully developed in China. It's the first brake control of ourselves which is entirely developed in China. Wow. Not only the hardware you are seeing, also the electronics.
China ilipoanza kujenga reli mwishoni mwa karne ya 19 ilitegemea teknolojia kutoka Ulaya na Japan. Lakini leo mafanikio ambayo yalihitaji miongo kadhaa awali sasa yanafikiwa ndani ya miaka michache tu. Kwa mujibu wa Lange, mataifa ya Ulaya sasa yanaona teknolojia ya China ya reli za mwendo wa kasi kama chanzo cha msukumo na yanatarajia kuanzisha ushirikiano wa kibiashara unaonufaisha pande zote na kampuni bora za China.
We were introducing the European technology first into China, and then it evolved in China. The Chinese partners were getting more experienced, stronger. So we were influenced by China, vice versa. And nowadays our technology is a fusion out of what we brought from Europe, plus the experience we gained in China. We can help also our Chinese partners to bring in their technology into Europe. So it is, for me, a classical win-win.
Baada ya kutimiza mafanikio makubwa ya kihandisi, China inapanga kupanua mtandao wake wa reli za kasi hadi kufikia kilomita 70,000 ifikapo mwaka wa 2035. Mkutano huu wa 12 wa dunia kuhusu reli za mwendo wa kasi umeandaliwa kwa pamoja na shirika la reli la taifa la China na Umoja wa Kimataifa wa Reli UIC. Mkutano huu ulianzishwa na UIC mnamo mwaka 1992 na umekuwa ukifanyika kila baada ya miaka 2 hadi 3 tangu wakati huo.
Hafla ya uzinduzi wa mradi wa dharura wa umeme wa jua wa megawati 100 uliojengwa na kampuni ya Kichina katika mji wa Kabwe, Zambia, ilifanyika rasmi. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema alihudhuria tukio hilo. Hamis Darwish anatueleza zaidi.
Wakati wa hafla hiyo, Rais Hichilema alikata utepe wa ishara kuzindua mradi huo. Washiriki wengine walijumuisha waziri wa nishati wa Zambia Makozo Chikote, mshauri Wangli kutoka ubalozi wa China nchini Zambia, pamoja na wawakilishi kutoka serikali zote mbili, makampuni ya biashara na sekta mbalimbali. Katika mahojiano, Rais Hichilema alisema kuwa kuanza kufanya kazi kwa kituo hicho cha umeme wa jua chenye uwezo wa megawati 100 mjini Kabwe kutachochea zaidi maendeleo katika nyanja mbalimbali. Aliongeza kuwa Zambia inahitaji miradi mingi zaidi ya ushirikiano wa vitendo kati ya China na Afrika ili kuendeleza maendeleo ya kiuchumi na kijamii na kuboresha maisha ya wananchi.
Tuna uhaba wa umeme. Kuongezwa kwa megawati 100 kunamaanisha kuwa sasa tunaweza kuendesha uchumi wetu, viwanda, umwagiliaji, migodi, saluni na sehemu za urembo zinaweza kufanya kazi. Hizi ni ajira rahisi na za moja kwa moja tunazoweza kuzihifadhi.
Mradi huu wa nishati ya jua uko katika wilaya ya Chisamba, mkoa wa Kati wa Zambia, na kwa sasa ndio mradi mkubwa zaidi wa umeme wa jua nchini humo kwa uwezo wa mitambo iliyosimikwa. Wakati wa ujenzi wake, mradi huu uliunda zaidi ya ajira 1350 kwa wenyeji na kuchangia kukuza miundombinu ya kuambatana nayo. Mara utakapokuwa ukifanya kazi kikamilifu, Unatarajiwa kuzalisha kilowati milioni 180 za umeme kwa mwaka, kiasi kinachotosha kuendesha mahitaji ya mwaka ya kaya 150,000 na kupunguza moja kwa moja kwa asilimia 30 uhaba wa nishati katika eneo hilo.
Kwenye sehemu yetu basi Fahamu China hii leo, mwenzangu Zakia Peng anatufahamisha jinsi sekta ya utalii imeendelea kupanuka kutokana na kile kinachoitwa uchumi wa panda. Sichuan inajulikana kote duniani kama makao makuu ya panda.
Jambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sekta ya utalii na utamaduni ya Chengdu, kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan nchini China, inanufaika na kile kinachoitwa uchumi wa panda, kwani mahitaji ya bidhaa zenye taswira ya panda na kutembelea hifadhi kubwa za panda yamekuwa yakiongezeka katika miaka ya hivi karibuni.
Katika mitaa ya vichochoro vyote vya mji wa Chengdu unaojulikana kama makazi ya panda mkubwa, vipengele vinavyoonyesha mnyama huyo vimeunganishwa kikamilifu katika nyanja mbalimbali za maisha ya kila siku, kuanzia mandhari ya miji hadi bidhaa za kibiashara. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watalii milioni 12 walitembelea kituo cha utafiti cha Chengdu cha kuzaliana kwa panda wakubwa kwa mwaka 2024, wakati mauzo ya bidhaa za jadi na ubunifu zinazohusiana na panda yalizidi yuan milioni 210 katika mwaka huo. Vipengele mbalimbali vilivyopandwa kwa picha isiyoweza kutambulika wa panda mkubwa pia huwavutia wageni wengi ambao wana nia ya kupata zawadi ya kukumbukwa. Muungano wa uvumbuzi wa kitamaduni wa hifadhi ya kitaifa ya Sichuan unasema sekta hiyo inayostawi ya kitamaduni na ubunifu huko Chengdu pia imevutia watu na wasajili mali wanaopenda kukidhi mahitaji, na tayari kuna zaidi ya biashara 10,000 kote jijini ambazo zinatengeneza bidhaa zenye mada za panda. Miongoni mwao ni kampuni ya utamaduni ya Sichuan Hangwan inayojishughulisha na vifaa vya kuchezea vya panda. Vifaa hivyo huwa katika maumbo na ukubwa tofauti ili kuonyesha kwa usahihi umri mbalimbali, kuanzia panda watoto wanaozaliwa hadi panda wakubwa kabisa. Kwa kuongezea, chapa ya Gogo Panda yenye makao yake makuu Chengdu imejaribu kueneza umaarufu kwa kufanikiwa kuandaa zaidi ya matukio 300 katika miji mikubwa zaidi ya 60 duniani kote na alama yake ya panda, na kuvutia jumla ya washiriki zaidi ya milioni 10 katika maeneo mbalimbali ya kimataifa.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia rahisi na ambayo utaifurahia zaidi. Hebu jiunge nami katika kujifunza Kichina.
第五课，我6岁。
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo Tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
岁。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
多。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
大。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
也。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali jibu sahihi kuendana na swali.
你几岁？
Ipi ni sahihi?
第二个。我6岁。
认识你很高兴。
第一个。认识你很高兴。
你哥哥多大？
第一个。我哥哥12岁。
你是哪国人？
第二个。我是中国人。
你家有几口人？
第一个。我家有4口人。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Kufikia hapo basi ndipo ninapokamilisha basi makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Jacob Goa na nasema shukran kwa kuwa nasi.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.